Kwanza nitakuwa na gwiji wa soka Tanzania, huyu tunapenda kumuita Pele wa Tanzania, Alhaji Abdallah Athman Seif au King Kibadeni, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba na timu ya taifa, pamoja na mwalimu wa klabu hizo na timu ya taifa na klabu nyingine mbalimbali. Mwalimu Kibadeni, mzee wangu, karibu sana katika studio za Azam Sports 2.
Nashukuru sana kwa kunialika. Kwa hiyo nafikiri tuko pamoja.
Naam. Hii ni mara ya kwanza unakuja kwenye studio hizi kwa ujumla Azam TV kufika.
Yeah, ni mara ya kwanza.
Karibu sana bwana. Sisi ni soka na jisikie upo nyumbani.
Asante sana. Nimefarijika sana bwana.
Naam.
Na nimeona
Mambo yanaendaje kwa sasa Mwalimu Kibadeni? Shughuli zako za mpira.
sasa hivi nipo na zaidi nashughulika na academy yangu ambayo Kisa iko
Ndio. Kisa. Hebu kidogo fanya hivi watu waone Kisa.
Kisa Kibadeni International Soccer Academy ambayo iko Chanika, lakini nasaidia vijana pale nyumbani Sinza kwenye timu ya Bajalo.
Kibadeni nini? Sawa sawa, naam. Ndio. Ndio.
Ndio shughuli zangu, wala sina shughuli zingine.
Sawa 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 sawa. Kwa huku Academy ya Kisa ni mmiliki.
Yeah.
Na pale Abajalo ni mwalimu, ni timu ya nyumbani kwako unasaidia.
Pale nasaidia nyumbani kwangu pale na ndio mlezi wa ile timu.
Naam. Ndio. Mwalimu Kibadeni, ni muda sasa tangu muondoka klabu ya Simba kama mwalimu.
Sawa.
Kuna timu nyingine ligi kuu kwenda kufundisha JKT nadhani kwa muda.
Sawa.
Ni kwa muda gani haufundishi mpira kwenye level ya ligi kuu?
No, ni mwaka mmoja tu ambao sijakuwepo kwenye nini wakati.
Ni mwaka mmoja. Kwa una bado uko updated na ligi kuu inavyokwenda na nini na nini.
Sawa kabisa.
Sawa sawa. Vipi unaonaje ushindani ulivyo sasa? Timu yako hiyo ni timu yako, sio timu yako ya zamani.
Yeah, Simba sawa.
Hiyo ni timu yako, hiyo ni timu yako kabisa, kwa sababu wewe ni gwiji wa ile klabu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Namna unaweza ukatenganisha na historia ya Simba. Unaonaje timu yako? Moto umekaa sawa sawa naona sasa.
Ya, Simba wako vizuri na kwa kweli ukitizama usajili waliofanya sasa hivi na wachezaji waliokuwa nao, hata ukifuatilia matokeo wanayopata sasa hivi, ukiondoa labda mchezo wa juzi tu wa sare na Stand, lakini otherwise timu iko vizuri, na mimi nasema kama watashikamana. Unajua tatizo la timu zetu, kipindi kikitokea hali kichafuka, utakuta wanachama wapenzi hawaelewani. Kwa ukuta kama uongozi au na wanachama huendi vizuri, hata performance ya timu inapotea, lakini wako vizuri.
Na asante sana mpendwa mtazamaji wa Azam Sports 2, nikukaribisha tena katika kipindi cha Sports AM. Mimi naitwa Mahmoud Zubeiry almaarufu Bin Zubeiry. Katika mwendo wa saa 1:30 utakuwa nami hapa katika awamu hii ya kwanza. Nitakuwa na Mwalimu Kibadeni na baadaye nitakuwa na wachambuzi wangu kuzungumza mambo ya mpira. Hapa ni mpira, sisi ni soka. Kwa kukukumbusha tu, Abdallah Kibadeni ni nani? Huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania kuanzia miaka ya 60 mpaka miaka ya 70, na aling'ara zaidi miaka ya 70 akiwemo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilichoshiriki michezo ya Afrika nchini Nigeria na kufanya vizuri kabisa hadi wachezaji wawili wa Tanzania marehemu wote hawa kwa sasa, Omar Mahadhi bin Jabir na Maulid Dilunga Mexico, wakachaguliwa kwenye kombaini ya Afrika. Na kwa taarifa tu, Kibadeni naye alipaswa kujumuisha kwenye hiyo timu, lakini kutokana na mahitaji ya kafu, idadi na nini na masuala mbalimbali, Kibadeni baadaye jina lake likaondolewa, wakamchukua mchezaji mmoja, na haiko rasmi. Bila shaka mambo ya kubalance balance. Unajua wakati huo Kibadeni anatoka klabu ya Simba, Mahadhi pia anatoka klabu ya Simba, Dilunga pia alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Hatujui kilichofanyika TFF wakati huo, mzee wetu mzee Almamri anajua, lakini taarifa za shinikizo zinasema kwamba majina matatu yalitakiwa yaliletwa hapo, tuleteni hao watu, baadaye akaenda majina mawili. Hatuwezi kujua mpira wa Tanzania na siasa huwezi kuvitenganisha, za siasa za Simba na Yanga huwezi kuzitenganisha. Zaidi ya hiyo, Kibadeni ni mchezaji mwenye rekodi nyingi sana, kama mchezaji mwenye rekodi nyingi sana kuanzia ile ya kufunga hat-trick kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, rekodi ambayo kwa miaka zaidi ya 30 sasa haijavunjwa. Abdallah Athman Seif alifunga hat-trick katika ushindi wa goli 6-0, ushindi wa kujivunia kabisa kwa Simba. Mashabiki wanapokutana wa klabu za Simba na Yanga, ikitokea ubishani tu, basi mshabiki wa Yanga akikumbushwa zile sita na mshabiki wa Simba ananyong'onyea kabisa. Na shujaa wa hizo sita ni Abdallah Kibadeni, alifunga magoli mawili. Ukiachilia hiyo, katika ufungaji wa magoli timu ya taifa Kibadeni ana rekodi nyingi za kujivunia, na hata kwenye michuano ya klabu Afrika mwaka 1974 Abdallah Athman Seif King Kibadeni alifunga goli zuri kabisa mjini Accra, Ghana. Simba inaifunga 2-0 Hearts of Oak na kwenda nusu finali ya klabu bingwa Afrika, ikiweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kufika hatua hiyo. Goli lingine la Simba likifungwa na marehemu Adam Sabu Simba inarudi Dar es Salaam, inapata draw katika mechi ya marudiano na Hearts of Oak, inakwenda nusu finali. Kwa bahati mbaya inakwenda kutolewa kwa matuta na Behala El Kubra. Huyo anamzungumzia Abdallah Asman Seif Kibadeni, gwiji wa soka ya Tanzania. Watu kama hawa ni Tanzania tu tunawachukulia poa, lakini nchi za watu ni watu wakubwa sana, wanapewa heshima kubwa sana na wana maisha makubwa sana tofauti na ilivyo kwetu hapa. Nadhani mwamko huo bado, lakini kadri siku zinavyoenda, generation mpya inayokuja ya mpira, vijana wasomi na wenye kujua mpira wanaweza kuletea mageuzi na magwiji kama hao wakapata heshima inayostahili. Namzungumzia Abdallah Kibadeni, mwalimu wa klabu ya Simba mwaka 1993 inakwenda fainali ya kombe la CAF, rekodi ambayo haijavunjwa hapa Tanzania. Ni mambo mengi, mambo mengi kuhusu Abdallah Kibadeni, mwalimu mwenye rekodi nzuri, mchezaji mwenye rekodi nzuri kama yeye nani? Ndio maana wazee wapenzi wa soka wa Dar es Salaam maarufu wa siku nyingi pale Saigon wakakaa wakasema, nani Pele wa Tanzania? Ni Abdallah Kibadeni. Na kurejea kwako mwalimu, Pele wa Tanzania, karibu tena Azam 2.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam mwalimu, nimekuitia mengi sana leo, lakini muda wetu labda unaweza usitoshe, ila kuna machache muhimu sana tuyape kipaumbele kuyazungumzia, hususan pambano linalokuja siku ya Jumatano kati ya Simba Sports Club na klabu ya El Masry ya Misri. Nimezungumza hapa kwamba mwaka 74 Simba ikicheza kwa mara ya kwanza na klabu ya Misri, wewe ulikuwa kwenye kile kikosi cha klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi.
Yeah. Sawa. Sawa sawa.
Na umecheza Simba tangu inaitwa Sunderland.
Sawa sawa.
Hebu tuambie, Simba inakwenda kucheza na timu ya Misri. Bila shaka unaifahamu timu ya El Masry kwa sababu wewe upo kwenye mpira, ni mwalimu wa kisasa, kwenye internet unaingia, unasoma, unaangalia TV mpira wa Ulaya na nini.
Yeah.
Na decoder ya Azam TV unayo. Kwa kila kitu wewe unafuatilia kuhusu mpira. Kwa hivyo unaijua El Masry na unaijua Simba Sports Club.
Sawa.
Niambia kwamba Simba hii ya 4G ya 5G ni balaa, ni moto, inaweza kufanya vizuri kwenye msimu huu wa ligi kuu. Sasa hebu tuambie kuelekea mechi kati ya El Masry ya Misri na Simba, unaona nini mwalimu Kibadeni? Karibu.
Ya, kwa kweli ukitizama historia za nyuma tukicheza na timu za Waarabu zinatusumbua sana, lakini kikubwa zaidi ni kujipanga sawasawa, na hasa kwa kuwa tunaanza nyumbani, nafikiri tukijipanga sawasawa tunaweza tukafanya vizuri. Na kujipanga sawasawa ni kuhakikisha kwamba tunashinda zaidi ya goli 3, ndio tutaweza kujiweka kwenye nafasi ambayo tutakuwa na uhakika mechi ya marudiano lolote linaweza kutokea tukicheza ugenini. Sasa hatuwezi tukasema sana yani tutakuwa kama siri yetu tunazitoa nje, watu watatuelewa tunajiandaa namna gani. Lakini ninachotaka mimi kuwashauri Simba wasahau mechi iliyopita ambayo tulitoka sare na timu ya Stand. Sasa hivi ni kuhakikisha kwamba vijana wanahamasishwa, vijana wanaingia kupambana, kila mmoja ajue kwamba nini wajibu wake, au Tanzania tunataka nini, au Simba inahitaji kitu gani. Kwa hiyo ni kutuliza tu akili na uwezo waliokuwa nao wachezaji ninavyowaona sasa hivi tunaweza tu kushinda bila tatizo. Muhimu ni kuhakikisha kwamba wanajituma, kila mmoja anajitolea kwa kadri ya uwezo wake. Na sasa hivi pia mchezaji anatakiwa apange program kama atapata nafasi, na wengi karibu wanajijua kwamba mimi nimo kwenye timu. Kwa hiyo ni kujiandaa vizuri. Na hili naweza nikakwambia, ukichukua mtu kama Boko, ukimchukua mtu kama nani huyo wa Uganda, Okwi, wao wanajijua wajibu wao ni kitu gani katika kucheza, ni kuhakikisha kwamba wanacheza, wanafunga.
Okwi.
Kwa kila mmoja akijua kwamba wajibu wake ni nini, anatakiwa kufanya nini, ajiandae vipi, achana na mambo ya mwalimu, lakini yeye kama yeye anajiandaa vipi katika kupigania timu yake au katika kutaka sifa ya nchi yake. Kwa hiyo nafikiri tutashinda bila tatizo.
Sawa sawa. Nazungumza na mwalimu Abdallah Kibadeni, mkwe wa waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania marehemu Rashid Mfaume Kawawa. Kibadeni ameoa mtoto wa mzee Kawawa, kama hiyo ulikuwa hujui basi ndio hivyo.
Sasa.
Unajua ni hadhi, ni sifa kuoa mke wa kigogo. Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu Kawawa.
Amen.
Ni kati ya mashujaa wa nchi. Unapozungumza historia ya Tanzania kuna baadhi ya majina lazima uyataje, basi mzee Kawawa jina lake linaweza kuwemo. Na King Kibadeni ni mkwe, yupo katika familia ya chifu mwingine, Chifu Kawawa.
Ndio kaka. Sawa.
Mwalimu Kibadeni, Simba Sports Club inakwenda kumenyana na El Masry ikitoka kutoa sare ya 3-3 na Stendi.
Ndio.
Sare hii imeonekana kidogo kwa nyong'onyesho wapenzi wa Simba. Wanaona namna gani safu ya ulinzi ambayo tunaitegemea iende ikawazuie Waarabu inaruhusu magoli matatu. Kiutaalam, kiufundi, nini kilitokea safu ya ulinzi ya Simba ikaruhusu magoli matatu, magoli mengi kwa mara ya kwanza?
Ya, unajua kila kitu kinahitaji maandalizi na kuona mwenyewe unafanya, lakini mimi kwa mtazamo wangu Kwa kuwa sipo ndani ya timu wala sijui walijiandaa vipi, lakini kwa mtazamo wangu niliona kwamba wao wanaona nguvu kubwa waiweke katika mechi inayofuata kuliko hii mechi ya kwanza. Na inawezekana kuna wachezaji wao kina Boko wa kucheza, kina Okwi, pengine wana majeraha kidogo, au pengine walikusudia kuwapumzisha waje watoe nguvu zao zote katika mchezo unaofuata. Lakini kimahesabu ya kiutendaji wa mchezo wa mpira ni si sahihi, yani ukibakisha kwa kile kinachokuja, sema kwanza kilichokuwa mbele yako maliza, alafu kinakuja kitu kingine. Kwa hiyo mimi nasema isitukatishe tamaa kwa ile draw ya 3-3. Kwanza ilikuwa sisi tunaanza, wao wanarudisha. Na kama ulivyosema kwamba tatizo labda utasema kwenye ulinzi hawakuwa makini sana kuanzia goalkeeping na hata wachezaji wake wa nyuma. Pengine unaweza kusema hata wachezaji wa mbele nao wanawajibika wakati timu inapopoteza mpira nao kusaidia kwenye kulinda. Ndio sawa utakuta wakati mwingine wachezaji wa nyuma wanaenda kusaidia mbele wanafunga. Kwa hiyo mimi nasema ili tuliache, tupambane sasa hivi Simba wajiandae kwa mchezo unaofuata na kuhakikisha kwamba yale makosa yote walioyafanya wao wanajua, kwa sababu ndio walikuwa wakiandaa timu, wajaribu kila pale sehemu ambayo iliteleza kidogo basi wairekebishe, mambo yaende sawa. Lakini na hakika Waarabu tutaondoa, hamna shida.
Sawa sawa mwalimu. Unarudia kusema maneno na uhakika Waarabu tutawaondoa. Kujiamini kwako kunatokana na nini?
No, uwezo wa timu, unajua mimi mwalimu na nafahamu na uzoefu wa kuona timu inavyocheza. Kwa Simba mimi nasema kucheza bila kufunga, kutoka sare bila bila kwa sasa hivi si sahihi, unless kwamba kina Boko na kina Okwi labda hawapo, lakini wakiwepo kwa wao uzoefu waliokuwa nao goli kupatikana na patikana.
Sawa mwalimu Kibadeni, tukiondoa kwamba wewe ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, ni kocha wa zamani wa timu ya Simba, upande wa pili ni kocha wa timu ya taifa, maana yake wewe ni mdau mkubwa wa soka ya Tanzania. Wakati Jumatano Simba wanacheza na El Masry siku moja kabla, watani wako wa jadi Yanga watateremka na wenyewe kwenye uwanja wa Taifa kucheza na timu ya Township Rollers ya Botswana katika mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika. Na mchezo huu pia unauzungumziaje mwalimu Kibadeni?
Ya, kwa Yanga siwezi kuwasemea sana, lakini Yanga kwa hii ya sasa hivi ambayo ina wachezaji kidogo naweza kusema wamechoka labda kutokana na kucheza sana na haiko kamili ukilinganisha na Simba walivyosajili wachezaji wao kwa gharama, nafikiri gharama kubwa. Sasa kwa Yanga lakini mimi nasema wanaweza wakafanya vizuri. Hii naweza nikahisia tu kwamba wanaweza kufanya vizuri kwa sababu kwanza wanachezea nyumbani na nafikiri wao wanajua wanataka kushindana sasa hivi, na ukitizama utakuta wanaanza Yanga alafu nafikiri wanakuja Simba kwenye kucheza. Kwa hiyo wanataka kuonyesha wao wako sawasawa kuliko wapinzani wao, kuliko watani wenzao. Kwa hiyo kwa timu ya Yanga mimi nasema kama Mungu atawasaidia, maana nafikiri kuna wachezaji wengi wagonjwa wagonjwa, wakiwa sawasawa wanaweza kufanya vizuri hapa nyumbani.
Vijana wengi ambao katika timu ya Yanga sasa hivi ni vijana ambao miaka miwili ama mitatu nyuma ulikuwa nao katika timu ya Tanzania Bara kule Ethiopia. Na wazungumzia watu kama kina Hassan Kesi, kina Ibrahim Ajibu na kina Said Makapu na wengineo. Unaonaje hawa vijana kuelekea mchezo unaokuja, wanaweza wakaipa Yanga kitu?
Ndio nasema unajua mpira si mchezo wa kutabiri, lakini vile walivyo unavyowatizama na kutokana na michezo wanayocheza, maana mwalimu mzuri ni mechi, matokeo ya mechi ndio yanakupa mwangaza kuona kwamba timu yako iko katika nafasi gani. Nafasi ya Yanga nasema kidogo sina uhakika nayo kama ilivyokuwa Simba kwa sababu ya umahiri wa wachezaji wa Simba waliokuwa nao. Lakini kwa Yanga nasema kwa kuwa ni mashindano, mimi nasema wapambane kadri ya uwezo wao, wahakikishe kwamba wanashinda mechi ya kwanza hapa nyumbani.
Sawa mwalimu Kibadeni, tukitoka huko sasa tuje kwenye upande wa soka ya Tanzania kwa ujumla.
Yeah.
Hujawahi kutengana na mpira, wakati wote upo kwenye mpira, lakini niseme ni miaka mitatu iliyopita ulikuwa mwalimu wa timu ya Tanzania Bara.
Ndio. Ndio.
Wakati ule huko timu ya Tanzania Bara tumeona timu ikishindana kule Ethiopia hadi hatua ya robo finali nadhani, na ikatolewa katika na wenyeji Ethiopia.
Yeah. Na Ethiopia. Yeah.
Mchezo ambao kila mtu alielewa na watu walisema wewe ndani vijana mmejitahidi. Je, unaonaje kwa sasa hivi ile timu yetu ya Tanzania Bara ukilinganisha kwa sasa ilivyo na wakati ule ulivyokuwa nayo, vipi hali ikoje? Uwiano?
Unajua tatizo la mpira wa Tanzania Kwanza wachezaji, mimi nataka tuanze na wachezaji. Wachezaji wetu elimu yao ni ndogo, na elimu yao ndogo ni kwamba si lazima wasome vyuoni au mpaka wafike wapi, hapana. Elimu ya uelewa wa kufahamu, wa kujua nini anatakiwa kama yeye kama binadamu kufanya ni dogo sana, kwa sababu wachezaji wetu mpaka mwalimu mwambie lala, mpaka mwalimu mwambie njoo kwenye mazoezi, si wachezaji ambao wanajua wanatafuta kitu gani. Nitakupa mfano, mimi mwenyewe nilikuwa najijua. Mimi chini hapa nilikuwa naitwa Mfalme, ni jina kubwa katika soka, lakini sasa ilikuwa nikifanya kazi lakini nihakikishe niwaridhisha watu wanaonichukuza mimi kwenye nafasi hiyo. Siwezi kulala, siwezi nikangoja mtu anishawishi. Nafanya mazoezi mwenyewe, nahangaika mwenyewe kuhakikisha kwamba natoa kile ambacho watu wanakitaka. Sasa wachezaji wetu nasema tunawapata sasa hivi kwa gharama, maana wananunuliwa. Zamani sisi tulikuwa tunacheza bure tu, hakuna pesa. Nilichokuwa mimi nikitafuta watu wanitambue, bila kutambua ni tatizo. Sasa kama wachezaji wetu watabadilika, watajua wajibu wao ni kitu gani. Yeye anacheza mpira analipwa, yeye anacheza mpira lakini hajafikia kiwango cha kulipwa. Ajitume vipi, ajitahidi vipi ili mradi naye aingie kwenye hesabu ya kufikia wachezaji wa kupata mshahara katika kucheza. Sasa wachezaji wetu tatizo tangu yuko huku chini nako kuna matatizo. Unamtaka kwenye mazoezi, nauli ya kufikia kwenye mazoezi hana. Wakati mwingine sisi wenyewe tulipoanza kila kitu unafanya mwenyewe. Unapewa hela ya shule, baada ya kununua maandazi unaweka mfukoni, itakusaidia kuendea kununua kiatu au kununua jezi au kitu kingine. Lakini sasa wachezaji wa sasa hivi wanatakiwa kila kitu watengenezewe. Na sasa haiwezekani kwa sababu hawa wachezaji wa sasa hivi utakuta mtu anategemewa, yeye anacheza lakini anategemewa kazi, pengine hana kazi yake mpira. Na wapo wengine hawana shughuli nyingine yote, lakini huku ana mtoto, wazazi wanamtegemea. Kwa hiyo utakuta hata mafunzo ukiwapa kushika ni tatizo. Hawezi akafululiza pengine wiki nzima, kwa mfano unampata kwenye mazoezi tabu. Katikati unamkosa, pengine hana nauli, pengine hana chakula, pengine. Kwa hiyo ni mpira tabu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba hawa viongozi wa vilabu wajaribu kuwasaidia sana vijana na wape elimu, wapatikane mtu anaweza akaenda akawafanya counseling. Yani mtu ajitambue. Wewe, mimi Kibadeni nacheza mpira, lakini kuna watu maprofesa wako mjini, wengine wana degree zao, kazi hakuna. Sasa kama usipoheshimu wewe ukaonekana bora, watu wakakuthamini. Mimi nilikuwa unapita mali mtu una gari anakutilia mafuta kwa furaha, kwa kazi unamfanyia kiwanjani. Unafika mahali unataka kununua kitu, sasa Kibadeni usinunue, nitakuchukua hivi viwili vitatu na ingine peleka nyumbani. Kwa hiyo wewe ndio unachokitafuta kitu kama hicho. Lakini sasa wachezaji wetu ni matatizo, kuto kuelewa, kuto kujithamini. Sasa nachosema elimu ndogo kwamba si elimu ya kusoma, ni elimu ya kufahamu, kujua kipi kizuri, kipi kibaya. Wewe mchezaji wa mpira saa 8 usiku hujalala, una akili utaipata wapi?
Wa klabu.
Una train asubuhi na jioni. Kwa hiyo yako mambo mengi yanatakiwa tusiwafundishe mpira tu, tukae nao sasa, tuwe tunazungumza nao. Ndio maana utakuta ukienda kwenye academy kuna mafunzo kama hayo wachezaji wanayapata.
Mwalimu, kuna stori tatu nataka tupige mimi na wewe.
Ndio.
Stori ya kwanza ni ile coming back ya ajabu sana. Simba alikwenda mapumziko amefungwa 3 na Yanga.
Ndio.
Alivyorudi zile zikaanza kurudi kama mlipanga vile kwamba nyinyi anzeni kufunga mtarudisha.
Sawa. Yeah. Yeah, naikumbuka.
Ilikuwaje pale? Hiyo story moja. Nyingine mbili ukishamaliza kupiga. Hii ilikuwaje?
Okay. Sasa mechi ya Simba na ya
Kwa kwanza hebu wakumbushe watazamaji kwa sasa hivi una umri gani Mwalimu Kibadeni?
okay. Sasa hivi nina 69.
69. Lakini bado chuma unadunda, umekuja mwenyewe studio asubuhi na kuona tumepanda ngazi pale umenizidi kasi mzee.
Nipo tu Sawa.
Naam, tukumbushe story ya 3-3 coming back ya ajabu.
Hamna tabu.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja siku ile Anwari Mkama ni mnyama, basi alichanganyikiwa, jasho linamtoka.
Okay.
Aliondoka baada ya half time. Nikumbushe.
Okay, ile mechi sisi tulikuwa kempi yetu Ndege Beach.
Ndio.
Sasa kabla mchezo ule maneno mengi yalisemwa kwamba kuna watu wanataka kufanya fujo kidogo, kuingilia timu na vitu kama hivyo. Sasa kikubwa nakumbuka chairman alikuwa Rage, na lawama kubwa ilikuwa inamwendea nani, Alikuwa makamu wa rais Afrika Kaburu wakati ule.
Ndio.
Yeye alikuwa yuko nje ya timu, alijitoa, lakini alikuwa anahitaji kuja kuongea na wachezaji au kuhamasisha au kitu kama hicho. Lakini Rage alikataza kwamba asiingie mtu yote kwenye kambi ya timu. Kwa maana hiyo tulikuwa na wasiwasi kwamba kuna mtu anaweza akawarubuni wachezaji wasifanye vizuri kwa matakwa yake. Basi tulipokwenda kiwanjani baada ya dakika 45 walishatufunga goli 3. Lakini ukitizama tulikuwa mimi na Julio tunafundisha timu.
Julio.
Unajua Julio naye mtu mzuri sana, mhamasishaji mzuri sana. Sasa tuka jinsi tulivyoona wachezaji wakicheza tukahisi kwamba kuna mchezo mchafu umefanyika. Sasa tulipotoka half time watu wamezungumza, sasa tusizungumze mambo ya kucheza namna gani. Maneno ya kuzungumza na hawa wachezaji, mimi niliwaambia hawa Yanga wametufunga goli 3. Sasa kama kupata kitu si mshapata, si mshapewa na goli 3 si tayari, basi zinatosha. Twendeni sasa hivi tukacheze mpira. Kama ulichukua maneno hayo ndio
Mwalimu kidogo, mwalimu kidogo. Kidogo, hebu rudia. Unasema kwamba Wayanga tayari washatupiga goli 3.
goli 3, na kama uliahidiwa sisi tayari sasa sisi twendeni sasa tukacheze mpira sasa.
Kama mlipata kitu basi si mshakitumikia tayari. Ehe. Na wenyewe tuwashalizika. Sasa turudi ukacheze mpira. Okay.
Kwa hiyo tukaingia kipindi cha pili, lakini tulisema ngoja tufanye mabadiliko. Tukabadilisha kama watu watatu, nakumbuka, sikumbuki sasa sawa sawa na vijana kina Galas wale kina Singano
Ambao uliona hao kucheza mpira sawa sawa wataweza. Aliingia Galas, aliingia Ndemla.
watu watatu. Yani tupongea kama vile ndo yani kulikuwa na watu waliokuwemo, sikumbuki sasa wale watu gani watu tuliowatoa, tukawaingiza watu watatu, mpira ukabadilika. Kwa hiyo nasema kwa mpira wa Tanzania yapo mambo nje ya utaratibu wa kucheza wanafanya. Mimi nasema wanafanya kwa sababu najua kuna watu wanawarubuni wachezaji na nini, ili mradi sasa mchezaji kutokuwa na elimu ya kutosha anakubali achukue milioni 1 au milioni 2 3 kwenda kuwaumiza wenzake anaocheza nao, wanatumia nguvu zao, yeye anacheza. Utakuta mchezaji unaweza kumtazama badala ya kushambulia anachukua mpira anarudisha nyuma. Sasa huyu unajua lazima kapata mshiko. Sasa hakuna ushahidi, lakini kwa kufahamu unaweza kuona huyu mbona si tabia yake hii. Kwa nini ule mpira kishafika ndani ya 18 lakini anatoa pasi nje? Itawezekana vipi? Kwa hiyo utakuta kwamba kuna vijana wana tabia hizo, na mimi nataka kukemea hizi tabia, si nzuri. Wanaumiza wenzio, unaumiza wapenzi, unaumiza kila mtu kwa sababu ya tamaa kidogo tu. Hata hii mechi ya juzi tu Simba waliotoka 3-3, kuna watu bado wanashakashaka, ukisikiza nje pembeni wanasema hapana kitu pengine kimefanyika pale, ndio maana wale wamefunga goli 3. Lakini ndio nasema kama wanafanya vitendo hivyo si vizuri, ni dhambi kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Watu mnapambana, jasho wanatoa jasho, wewe unapewa shilingi 200 unazitia mfukoni unakwenda kuachia. Hii si sawa sawa.
Sawa mwalimu, stori nyingine nataka unipe stori hii. Kuna stori mbili. Sasa sijui nianze na ipi. Kuna hii ya mwaka 93 na hii ya mwaka 74.
Okay.
Hii ya mwaka 74 mwalimu, mmeondoka hapa, mmekwenda, mmeshinda nje Ghana goli 2-0. Hichi kitu hakuna timu nyingine imewahi kushinda magharibi mwa Afrika goli 2 na unaifunga Hearts of Oak.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu kuna kushinda, unaifunga timu gani?
Yeah.
Hearts of Oak wakati huo ndo vigogo wa Afrika, wamekamata mpira wa Afrika.
Ndio.
Ilikuwaje? Mliwezaje? Na ile safari yenu ilikuwaje? Mlitokea wapi mpaka mkaenda kushinda goli 2-0 kule Accra?
Accra nakumbuka tulitoka nyumbani hapa. Lakini wakati ule tulikuwa wachezaji kwanza tunafahamiana na tulikuwa na mipango.
Ndio, ndio.
Sisi wenyewe
Sasa hivi 67 eh? Una umri wako miaka 67. Maana yake mwaka 69.
69. Yeah.
Maana yake 74 ulikuwa na miaka mingapi?
Hebu rudi nyuma tu pengine. Watu wa mahesabu.
74, wake hapo ni 69. Utoe miaka mingapi nyuma? Taratibu wakati hesabu zetu zinapigwa.
Okay. Zinapiga hesabu ya.
Tuendelee.
Unajua tulipokwenda Ghana, wao wenyewe kwanza walitudharau. Walituita si watoto wa shule.
Watu wa shule?
Tulikuwa wadogo wadogo kina Idari, mimi, nani.
Okay.
Sasa kadi walipokuja, lakini kwenye mazoezi tukifanya, walikuwa wanasema watatufunga goli 10 kwenda mbele huko. Lakini kadi wanavyotuona kwenye mazoezi tukifanya, wakawa wanapunguza. Sasa watu wanajua. Tuko wadogo wadogo lakini tunajua. Na ile ni sababu tulishazoeana mno. Timu bwana msipokaa pamoja, na alafu nidhamu, kitu kingine ilikuwa sisi wenyewe tuna nidhamu. Ukimwona mchezaji anapotea, mwenzenu anapotea, mnamfuata. Tulikuwa tunatembelea mpaka majumbani. Tunataka kuhakikisha kwamba Haidari amelala saa ngapi, nani amelala wapi, tunafika mpaka majumba ya wote ya
Shabani Baraza, Kajole, Athman Juma Kalomba, Alo Mwitu.
huku kukutana kina Halid Abedi, utakuta Halid Abedi anakuhamasisha wewe mshambuliaji, na Alomwitu Mitko tunamwita.
Naam, naam, naam. Mlikuwa na Alo Mwitu. Marehemu nani, marehemu Hassan Mambeta
Asmani Juma alikuwepo, Asamambeta hakuwepo kama mchezaji, alikuwepo kwenye sherehe.
alikuwa ameshaondoka. Yule Muki, Muhaji Muki,
Nani? Muki ya kulikuwa na beka Muhaji Muki ya alikuwepo ya.
Muhaji Muki alikuwepo. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa wenyewe tunajitambua.
Adam Sabu, double striker ya hatari sana Simba.
Adam Sabu marehemu ya na kina Masminti walikuwepo pale. Kwa hiyo tulikuwa tunajitambua. Na sasa hivi unajua tofauti na zamani. Zamani iliweza kuwa kipindi unaweza kuwa nchini hapa sabuni hakuna. Sasa unaweza kuwa nchini kitu fulani hakuna. Sasa shopping, sisi tulikuwa tukitaka shopping lazima tushinde tutoke. Ilikuwa hiyo ndio program yetu nini?
Lazima mshinde mtoke shopping.
Tutoke na tunapanga wenyewe, tunakwenda safari shopping yetu wenyewe.
Mshinde msafiri.
Safari nyingine tuitafute kwa ajili ya watoto na kina mama nyumbani.
Na wake zenu.
Yaani mnapanga wenyewe. Uwezi vitu Tanzania ilikuwa wakati mwingine tabu, lazima ukafanye shopping nje.
Ndio.
Kwa hiyo nasema ilikuwa ile kujituma kwa wachezaji kulitusaidia sana. Alafu tulikuwa na pia na uongozi, nasema uongozi wanakuja kuongea na wachezaji. Na
Mwalimu wenu wakati alikuwa nani? Marehemu Paul West.
hii ya mwisho 74 alikuwa sio nani, Samsarov.
Ya 74. Samsarov.
Yeah.
Okay?
Tulikuwa na viongozi wanakuja kuongea na wachezaji, wanakuja kutuelimisha, kina marehemu mzee Moses Mnauye, tunatembea naye mzee yule, tumekwenda naye mimi mpaka tulikuwa Paris, tulikuwa tunakwenda zetu kucheza Al Harash Ghana, Al Harash Algeria.
El Harach mwaka 93.
Tulikwenda kucamp Paris.
Nice kule.
Nice, tulikaa pale na kina mzee marehemu Mnauye. Anakuja anaongea na vijana, anasema nyinyi bana lazima mpambane kwa ajili ya nchi yenu. Acheni hata mambo ya klabu, kwa nchi yenu. Sisi siasa yetu wakati ule nyuma ilikuwa siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea. Tunakwenda kushindana na mabepari. Sasa sio kwamba mabepari waonekane wao wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo tunataka kila mmoja ahakikishe anakufa kiwanjani pale. Maiti yake tutakuja tutaizika kitaifa. Kwa hiyo utakuta kuhamasishwa kulikuwepo na kunawafanya wachezaji sasa wajitambue. Kinyume cha hapo ilikuwa mtu anaweza kucheza huko ana mawazo mengine. Kwa hiyo nachokizungumza tu ni kwamba vijana wanataka pia nao waelewe kwamba watu wanawategemea, nchi inawategemea au vilabu inawategemea. Kwa hiyo waende wakiwepo kiwanjani, waache mambo mengine, wafikirie kazi yao na waji wenyewe wajiwezeshe. Yaani wafikirie, wabuni kitu gani wewe unakifanya ili mradi mpira wako uonekane wewe kama striker uonekane striker. Bila hivyo itakuwa unacheza tu bila kuwa na malengo. Kwa hiyo nasema malengo na viongozi wetu wawasaidie wachezaji kuwaelimisha. Hawa wachezaji wasifikiri wanajua kucheza mpira na akili ziko sawa sawa, hapana. Mwingine akili yake nzuri kiwanjani, akitoka nje hamna kitu. Kwa hiyo lazima upambane naye huko nje. Maana kuna msaidia huko nje kuonekana kule kiwanjani yuko vizuri.
Sawa sawa Mwalimu Kibadeni. Hizi story naona umezicombine, lakini bado mimi kuna ile mechi ile mnacheza na Atletico Sports ya Vyakao, ilikuwa ni nusu finali ile.
Okay. Goli tatu tuwashinda goli tatu hapa nyuma Vyakao ya Algeria.
Ile mechi ile ilikuwa moto. Mechi na El Harash ilikuwa ni robo finali.
Tulicheza Al Harash robo finali ya.
Nusu finali ndo na Atletico Sports Aviacao ya Angola.
Ya Angola tulichezea kwao ya kina Kanka Wemba.
Ile ya kina Kanka Wemba. Ile ndio ilikuwa mechi kweli kweli.
Ndio. Ndio nasema kilichotusaidia wakati ule ilikuwa sisi tunashinda nyumbani. Tulipanga tushinde nyumbani zaidi ya goli tatu. Sasa ukienda kule nje ukionewa, watakuonea lakini watapata la kwanza, mnapambana pambana mpaka half time pengine 1-0. Nusu ya pili nao wakipata goli moja lakini nyie mna tatu. Kwa hiyo ilikuwa lazima mpange kwamba hapa nyumbani tupate tatu kwenda mbele. Alafu ukienda nje unakuwa na uwezo wa kuhangaika ukatoa draw au 2-2 inaweza ikapatikana. Kwa hiyo nasema sisi tulikuwa tukijiandaa sana kujua kwamba nyumbani lazima tushinde na tusishinde goli moja, tushinde goli tatu kwenda mbele. Na hiyo mechi naambia kweli tuli kwa mfano nakwambia ya tulikwenda kucheza Algeria na Al Harash.
Al Harash.
Wale walituonea mno.
Ndio.
Tumecheza mpira taa zilizimwa, usiku taa zilizimwa, walikata alafu wanawasha unakuwa mdogo, lakini mpaka half time wao walishatufunga sisi goli moja.
Umeme ulikatika sio?
Na huku sisi tushawapiga goli tatu. Kipindi cha pili tukasema twende tupambane basi, kama wataonewa watasaidiwa.
Wakipata goli moja wasipate goli mbili. Tukaingia sisi, wao goli walilopata ilikuwa mchezaji ameumia huku nje anatibiwa, kabla refa hajapiga filimbi wao walishaanza mpira, wakaenda wakafunga goli, sisi tuko nje tunamtazama mchezaji wetu na refa kalikubali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima mjiandae hapa nyumbani. Sisi Watanzania bwana wazuri sana. Hatuna mambo kama wenzetu wanayofanya. Ukifika mahali wakakunyima hata uwanja wa mazoezi unakosa, unafika mahali pa kulala wanawachelewesha. Sisi wakija hapa tunawapa huru, tunawahudumia vizuri sana. Hakuna malalamiko. Lakini sisi tukienda nje utakuta kiwanja, mimi nasema cha kufanyia mazoezi hakuna. Kama wakikupa watakupa cha watoto. Kwa hiyo mnakwenda hangaika huko, lakini kwa kuwa mshajiandaa nyumbani kunakuwa hakuna shida.
Mwalimu Kibadeni, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe kwa sababu wewe ni gwiji wa soka ya Tanzania.
Ndio.
Mambo mengi sana kwa kweli. Tunahitaji siku nzima ya kushinda hapa Azam Sports 2, tunazungumza tu, tunakunywa maji, tunakunywa kahawa, tunakula kashata, tunazungumza tu, labda tutakata kiu ya wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2.
Ndio. Tena wakati mwingine niambie unataka kitu gani, maana nitafute kumbukumbu vizuri. Yaani tunaweza tukakaa siku nzima tukazungumza mpira. Na kwa kweli sasa hivi mpira ni ajira. Vijana, mimi nasema mimi nataka vijana waelewe mpira ni ajira. Sasa lazima ujitengeneze mwenyewe. Usingoje mtu tena aje akusimamie akwambie bwana usile hichi, usivute sigara, usinywe pombe. Hivi vitu havipo. Wewe mwenyewe unataka ujiangalie kwamba mimi nacheza mpira dakika 90 au 120. Nahitajika nini? Pumzi. Pumzi inapatikana vipi? Lazima uitafute. Sio lazima nije mimi nini. Kuna swala la ufundi. Ufundi sio kupiga danadana mia ukaonekana unajua mpira. Ufundi ni tunasema kujua pasi hii naitoa wapi, naitoa kwa wakati gani. Kuna mpira unatakiwa uzuie alafu ucheze. Kuna mpira utakiwa uzuie, lazima ucheze. Una watu 4 5 wa kuwapa pasi. Kwa mtu anayejua utasema pasi, unataka pasi iende nyuma alafu ndio upeleke mbele. Kumbe pasi inatakiwa iende mbele moja kwa moja. Kwa hiyo kuna vitu lazima wachezaji wavitambue. Na mimi nawahakikishia kama watatuliza wachezaji wetu, vijana wetu, ajira ya mpira inalipa sana. Wajishirikishe kwenye mpira, lakini wafuate maadili, waelewe nidhamu.
Sawa Mwalimu Kibadeni, hebu tumalizie na hii. Tumezungumza mambo yako ya furaha ukiwa unacheza Simba, ukiwa kocha.
Ndio. Ndio.
Niambie, ni wakati gani ukiwa mchezaji wa Simba uliumia sana kwa sababu ya Yanga? Na ni wakati gani ukiwa kocha wa Simba uliumia kwa sababu ya Yanga?
Manako ni kwamba mbona umehitaji, niliumia kwa wakati.
Yaani uliumia baada ya matokeo ya uwanjani, yani ulisononeka. Tumezungumza ulifunga hat-trick, ulifanya coming back ya hatari, umeifunga sana si Yanga ukiwa kocha wa Simba.
Okay. Okay. Kwa hiyo mnasema mechi ambayo inanipa faraja hasa kwa Simba tulipocheza na Yanga. Kuna mechi ya goli 6 wakati mimi mwenyewe nimefunga goli 3.
Ndio.
Draw ya 3-3, Yanga ametangulia goli 3, mimi nikazirudisha kipindi cha pili goli 3. Hizi sehemu mbili sizisahau. Ya kucheza mwenyewe wakati nikicheza katika goli 6 nikafunga goli 3.
Hat-trick.
Na la pili wakati tunacheza mimi nafundisha, Yanga walishanifunga goli 3, mimi nikazirudisha goli 3. Tena kama ingekuwa na dakika zote
Maana yake ulikuwa unaona jamaa atakurudishia zile sita zako. Haya, na hiyo upande wa furaha, upande wa machungu sasa unatoka uwanjani, Yanga ameniumiza leo. Ni mechi zipi ukiwa mchezaji na ukiwa kocha?
ya kuna sikumbuki nikiwa mchezaji
Pale Nyamagana hapa usiki
Nyamagana nilikuwa nacheza.
na Zanzibar ile finali ya kombe la klabu bingwa
Yote nilikuwa nacheza hizo, sasa unanikumbusha wewe, lakini hizo ni mechi ambazo pia zilinisononesha. Nyamagana ilikuwa sisi tulishawafunga Yanga
goli moja
goli 1. No, sio goli moja ndio alifunga Sadiali nakumbuka. Tuliwafunga goli 1, akaja wao wakaja wakatufunga 2. Alikuja kufunga nakumbuka Marehemu Sembuli au na Sande Mara, kitu kama hicho.
na Sundays.
Ile ilituma, maana sisi tulishaongoza lakini wao wakaja na watu walikuwa washatoka nje.
Na huku tayari watu kwa kushangilia Dar es Salaam huku sherehe zile kanga zimetolewa.
Hiyo ya kabisa kabisa. Na tulikuwa na
Refa anatafuta filimbi yake malize. Alianza Marehemu Sande Manara.
Sande
Alianza Marehemu Sembuli.
Sembuli la pili akaja kufunga, akaja akafunga, ya, akaja akafunga Sande Manara.
Akasawazisha. Sembuli! Sande Manara akafunga la pili.
Na Zanzibar wakatufunga hao hao na hivyo hivyo.
Hao hao wawili.
Ndio nasema tuliko mambo mengine Ndio kwamba ile corruption, yale mambo matatizo. Sisi tulikuwa na wasiwasi sana mama mambo sasa pengine alihusika na maki ni yeye.
Kumbe tangu wakati wenu pia mambo hayo yalikuwepo.
Yapo mambo hayo yapo ya kurubuni vijana.
Watu hawamsemi marehemu bwana. Na Mwalimu Kibadeni, na ukiwa kocha kitu uliondoka unaumia katikati hapa, nakumbuka kuna mechi moja ulipotea paka mlango, magoli ya James Tungaraza yale.
Kuna mechi sikumbuki, no, wakati huo nafundisha na ilikuwa mechi sijui na Yanga walitufunga hapa goli mbili, wakaja watu mpaka nyumbani kwangu wakapiga mawe nyumba ya kabisa kwa hasira, watu walichukia wakaona kwamba mimi nimehusika labda na timu kupoteza, wakaja wakapiga mawe nyumbani kwa marehemu babangu na nini, vitu kama hivyo.
Wakati nafundisha mbili. James Tungaraza boli zozo. Na wewe ukafikiri wewe umechukua. Sasa ndo raha na ladha za mpira. Tutakwenda mapumziko baada ya kuzungumza na mwalimu Abdallah Kibadeni. Binafsi mimi niseme katika watu ambao na moyoni mwangu nawapenda ni mwalimu Kibadeni, na najifunza vitu vingi sana kutoka kwake, na najivunia pia kufanya naye mahojiano awali nikiwa mwandishi wa gazeti la Dimba na pia nikiwa mtangazaji wa Azam TV, pia nimefanya naye mahojiano hapa katika studio hizi za Azam Sports 2.
Yeah. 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 Yeah.
Hii ni kudhihirisha kwamba mimi ni shabiki wako kiasi gani na nimetumia fursa yako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Lakini pia nimewatendea haki wapendwa watazamaji wangu na wasomaji wangu wakati huo Dimba, kwa sababu King Kibadeni ni real great.
Sawa sawa. Yeah, na mimi labda niongezee kidogo hapo. Nachotaka kusema ni kwamba watu wa mpira wanaoongoza mpira, wanashirika na mpira, au watu wa vilabu wawatumie wachezaji wa zamani, wapo, wako hai, wana akili. Acha mimi naonekana kila siku kwa niko kwenye, lakini kuna watu kina Kibunzi, si kina Kitwana Manara, wapo wachezaji wa zamani bado hai, lakini bado wanaweza wakazungumza, pengine wangeweza wakawasaidia kujua vitu gani vya nyuma tangu miaka 60. Mimi nimeingia kwenye soka miaka 70, lakini kuna kizazi hapa cha tangu 60 wapo na wanajua na wana akili timamu.
Miaka ya 60, miaka
Wakati mimi nawaambia hata watu wetu wa habari, nawaambia ni nyinyi, kuna vipindi vingine mnazungumzia watu wa Uingereza huko wanaocheza mpira wa Ufaransa, wazungumzieni hao waliokuwepo hapa kwetu, watu hawajue, wajukuu zao watawaona, watawajua, badala ya kukaa tu mnawazungumzia watu wakina wa huko, haitosaidia kitu. Wazungumzieni hapa. Sasa baba akikaa nyumbani, mzee akikaa nyumbani, wajukuu zake wakimwona baba anazungumzwa alifunga nini, kwa mfano kina Kitwana Manara alikuwa goalkeeper, mwisho striker. Kina Zimbo yupo sasa hivi, yuko Saleh Zimbo yupo Dar es Salaam na umwa hivi, yuko hapa Dar es Salaam.
yuko Tanga. Ndio.
Wapo vingi kina Alikaji wapo, lakini wangefuatwa wakaeleza wale wanajua midamu wana akili timamu.
Sisi hata tutawafuata, tutaenda tutawafuata.
Inshallah, inshallah.
Kuna mwenzangu Hassan Mvula naye na kipindi chake, tutawafuata.
Watafuteni hawa watu, mnaweza mkapata mambo ya zamani vizuri na bado yanaweza kasaidia sasa hivi.
Sawa sawa. Asante sana. Nilikuwa na mwalimu Abdallah Kibadeni, gwiji wa soka ya Tanzania, katika nusu saa ya kwanza ya Sports AM. Kwa sasa tutakwenda mapumziko, na nikirejea nitakuwa na wachambuzi wangu hapa kumalizia dakika 40 za mwisho za Sports AM. Twende kwenye mapumziko. Naam, tumerejea. Alwatan Mahmud Ramadhan Zuberi, niko na Muhibu Kanu na Anwari Mkama. Hawa ni watu wetu wa siku zote kwenye Sports AM, lakini tunabaki na mwalimu Kibadeni na tunabaki kwa sababu maalum, kwa kuwa leo Simba itajirudia rudia hapa. Mwalimu Kibadeni, hawa vijana wanaitwa wachambuzi.
Okay, safi sana. Hongereni bwana, fanya kazi nzuri sana.
Wakati wenu mnacheza mpira, huyu anaitwa Muhibu Kanu, ni mwalimu mwenzio.
Sawa sawa.
Mwalimu mwenzio aliyekuwa kocha wa Stand United.
Toto Afrika,
Toto
Hongera sana.
African Lion
Africans, mwalimu msaidizi, ni
Hongera sana.
kidogo.
mtaalamu, ni fundi fundi.
Sawa sawa.
Kijana ana shine hapa.
Sawa. Safi.
Yule ni mwandishi mwenzangu wa habari anaitwa Anwari Mkama, ndio yule
Tunafahamiana naye
Kama
nilikuwa nakwambia
kocha.
tunafahamiana,
Tunafahamiana naye kocha.
ile baada ya dakika 45 tunapishana kwenye korido, namuuliza bwana nenda wapi?
tunakutana kwa kahawa.
Mimi zangu mimi nazini bwana. Mambo gani haya bwana? Mambo gani haya? Naambia bwana wewe kaa, huu mpira unabadilikaga huu.
Mpira huu. Okay.
Naam. Kwa haraka haraka basi tuanze na hivi. Bila shaka mmesikia Real Madrid jana akafanya nini? Katika ligi ya England tumesikia na kwenyewe nini kimetokea. Jogoo Liverpool. Mwalimu Kibadeni, wewe kule kwa mabeberu unapendaga timu gani?
Mimi bwana mimi niko Spain.
Uko Spain.
Napenda La Liga kule. Timu yangu Barcelona.
La Liga. Timu gani timu yako? Barcelona. Na ndio maana mpira wako wa Kibarcelona Barcelona. Basi Mimi nilikuwa nadhani wewe ni Liverpool kwa sababu Simba wengi ni Liverpool.
Hapo.
Nani Liverpool ameshinda goli 2-0 jana. Nyota wa Afrika wote wanafunga.
Wanafunga Sadio Mane na Messi wa Afrika.
Sadio Mane na Mohamed Salah. Unajua kama Almasi wana Salah naye.
Ah.
Salah wao walifunga magoli mawili juzi. Salah huyu sasa baadaye tutakwenda kuangalia kama Salah huyu ana uhusiano wote na Mohamed Salah.
Ana uhusiano na yule.
Na kwa Misri inawezekana maji yanafuata mkono. Mwalimu, hakuna Kibadeni wa kwako mwenyewe anakuja kwenye mpira ukiacha wale watoto wako wa pembeni kina maadhi maadhi.
Okay. Hapana, sasa hivi kwanza watoto wangu wengi wote washakuwa wengi wakubwa na nimwambia wasome.
Ndio. Sawa.
Wanasoma.
Au kutaka wacheze mpira.
Na mwanangu yuko chuo cha diplomasia amemaliza na degree yake.
Ndio.
Kwa hivyo namtafutia kazi. Ameshamaliza na degree chuo cha diplomasia amemaliza. Kuna mwingine yuko jeshini sasa hivi JKT, naye ameshamaliza na degree. Kwa hiyo kwenye mpira nimwambia niacheni peke yangu.
Peke yako.
Labda wajukuu nitawafundisha.
Ila kweli mpira ukiucheza wanasema wenyewe mpira una machungu mengi sana, kwamba inataka moyo kumrejesha mtoto. Matokeo zaidi ya mechi mbalimbali zilizochezwa jana yanapita kwenye televisheni yako hapo, utakuwa unatazama, unaona kwenye televisheni hapo chini matokeo yanapita, lakini kwa kukumbusha tu ni kwamba leo kuna bonge la mechi katika La Liga pale Barcelona na Atletico Madrid uwanja wa Camp Nou kuanzia saa 12:15 jioni. Mechi hii itaonyeshwa live na Azam Sports HD ya Azam TV. Ligi kuu ya England na kwenyewe baada ya mechi za jana kama ambavyo zinaonekana hapo kwenye televisheni yako chini, matokeo yanapita. Mechi nyingine zinachezwa leo, mechi mbili. Arsenal ya rafiki yako Arsene Wenger inawafuata Brighton and Hove Albion uwanja wa The Amex kuanzia saa 10:30 jioni, wakati Manchester City na Chelsea watawasha moto uwanja wa Etihad kuanzia saa 1 usiku. Kesho raundi hii itakamilishwa kwa mchezo kati ya Crystal Palace na Manchester United uwanja wa Selhurst Park. Nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta jana alitokea benchi dakika ya 70 kwenda kuchukua nafasi ya Mgiriki Nicolas Karelis, Keras Genk ikishinda 1-0 nyumbani dhidi ya Waasland Beveren katika mchezo wa ligi daraja la kwanza AU Ubelgiji. Simon Msuva alikuwa jana timu yake ya Difaa Hassan El Jadida icheze na Wydad Casablanca, lakini ile mechi imeahirishwa, haikuchezwa. Itachezwa lini tutafahamishwa baadaye. Sasa tuwageukie wachambuzi wangu na tuanze na hili. Kama mlisikia jana saa chache kabla ya kuanza kwa mechi ya Azam na Singida United, Azam wakapokea taarifa kwa magolikipa wao Lazar Kabarola wasimtumie, amesimamishwa kwa muda usiojulikana hadi hapo swala lake atakapotoa ufafanuzi na kamati. Kosa analodaiwa kufanya, kosa ambalo amesimamishwa nalo, kosa lililomfanya asimamishwe anadaiwa kufanya katika mchezo dhidi ya Simba. Baada ya hapo alikwenda akacheza mechi mbili, alicheza na Kagera na Lipuli, ukiondoa ile mechi ya kombe la Azam Sports Federation, mechi za ligi kuu mbili zaidi alicheza. Na kwa kawaida adhabu huwa ni immediate, unapofanya tukio hapa basi mechi inayokuja wewe kama ni kuwa suspended uwe suspended. Nianze na wewe Anwari Mkama, nadhani umeelewa kwamba huyu mtu alifanya kosa akaachwa akacheza, anakuja anasimamishwa baadaye.
Naam. Nimekuwa Baadaye tena taarifa inatolewa dakika chache kabla.
Ndio nataka uizungumzie kitaalamu, mimi sina ujuzi wa hilo.
Mi nachokiona ni kwamba kwa sababu ripoti ya match commissioner ndio ambayo inapelekwa au ya refa ya mwamuzi kwamba inapelekwa kwa TFF na kwamba au bodi tuseme ya ligi kwamba kulikuwa kuna hiki na hiki katika mechi na kuna watu fulani walifanya makosa haya na haya, kuna hiki na hiki kilichotokea. Na hii ripoti sitaki kufikiria kwamba inachukua muda wote huo, yani wiki mbili, wiki ngapi?
Na kamati hiyo kamati masaa mangapi?
Masaa 72.
Lakini ni masaa mangapi kutoka Simba walivyocheza na Azam hadi juzi?
Ehe. Yani ni muda mrefu, ni muda umepita mrefu sana Bin Zubeiry kwa sababu mechi.
Nini maana ya kamati masaa 72?
Kwa hiyo hapo unaona kabisa hauoni maana yake. Yani mimi nadhani kuna tatizo ambalo TFF inabidi wangeliweka bayana kwa sababu zimepita mechi kadhaa. Mechi ya Lipuli imepita muda tu ambapo amecheza Azam, nakumbuka wale ambao walikwenda bila shaka ilikuwa ni suluhu nakumbuka. Unaona kabisa kwamba kuna tatizo ambalo lipo ndani. Sasa si hatuwezi kuwalalamikia moja kwa moja, lakini kuna changamoto ambayo ipo na hii inakatisha tamaa kwa sababu game plan ya kocha alikuwa ameshaipanga amtumie kipa wake huyu ambaye namba 1 Razak. Lakini sasa tunapoambiwa kwamba huyu kipa alitumia lugha chafu Kwa mwamuzi, kitu ambacho unajua kabisa lazima kitaenda kwenye maandishi, yaani sio kitu ambacho mwingine aone pembeni.
Yaani ikiambatana na ripoti ya mechi.
Lazima kiendane na ripoti ya mechi, kwa ni lazima kiwafikie TFF mapema sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilivyopata ile taarifa nilijiuliza mara mbili mbili, na kuaje hapa? Kuna kitu ambacho lazima tukiri kwamba 50% lazima tuilaumu TFF, 50% tuweke akiba ya maneno, labda wenyewe watakuja na kingine cha kusema
Sisi hatupo kwa ajili ya kumpendezesha mtu, hatupo kwa ajili ya kumuudhi mtu, tupo kwa ajili ya kutekeleza wajibu wetu na tunafanya kazi kwa ajili ya Watanzania wapenzi wa mpira.
na kuilaumu.
Hao ndo tunaopaswa kuwatazama zaidi. Labda kabla sijakuja kwako Mwalimu Muhibu Kanu, Mwalimu Kibadeni, wakati wenu mnacheza ilikuwaje? Unapofanya kosa kwenye mechi hii unaweza ukaacha ucheze mechi tatu alafu ndo uje kuambiwa bwana simama.
Hapana, hapana.
Ilikuwaje? Ilikuwa wakati wenu ilikuwaje?
Ukifanya kosa mchezo unaofuata unaanza kusimama. Na alafu sasa hata mimi hapo nimesikia sasa hivi kinachonishangaza kwamba kunakuwa na pre-match meeting asubuhi. Kama kuna tatizo linalohusu hizi timu mbili linasemwa pale. Kama kuna mchezaji amefungiwa, kuna mchezaji anatakiwa asicheze pale, kamisa wanani analizungumza pale.
Yaani wao taarifa kwamba mnakwenda kwenye mechi kesho walipewa leo, yani walipewa juzi kuamkia jana, siku moja kabla ya mechi.
Okay. Ndio.
Sasa swali linakuja, huyu mtu kafanya kosa kwenye mechi dhidi ya Simba, zikapita mechi mbili, kwa kama ni adhabu yake labda kwa uzoefu ilikuwa itumikie katika mechi hizi, sivyo?
Okay.
Lakini amecheza hizi mechi, ina maana kimsingi amecheza kinyume cha sheria hizi mechi.
Okay. Na kuna wakati nasikia ilizungumzwa, nafikiri kwa mtu anachagua mechi ipi ya kusimama.
Ambayo baadaye
Ilitokea mara moja tukakata kiongozi mmoja
ikaja kufutwa.
Sasa vitu
aliyeshushwa na Mungu kwa ajili ya mchezaji ambaye alishushwa na Mungu.
kwa hiyo nasema hata hivyo ilikuwa katika ile pre-match meeting lingilizungumzwa tena lile swala ambao wale nafikiri Azam walipewa barua ya kuambiwa hiyo mtu wasimtumie mchezaji fulani. Kwa kweli siwezi nikaliingilia sana, lakini kuna udhaifu kidogo unaonyesha.
Sawa, Mwalimu Muhibu Kanu, na wewe ndio eneo lako hili mahsusi.
Mi labda niseme Bin Zubeiry, unajua kuna vitu ambavyo tunavifanya Tanzania wakati mwingine bado tunakwenda kidogo afu tunasimama. Nafikiri kwa labda kwa sababu uongozi mpya umeingia madarakani, mimi nilichokuwa nakishauri nilikuwa nafikiria kwamba inaumiza timu kama Azam ukiangalia golikipa ambaye amecheza karibu mechi zote, ligi inaelekea ukingoni, ni kipindi ambacho inamtegemea sana. Robo finali imetoka juzi, Azam ana mechi ngumu ambayo anaenda kuicheza. Unapoona golikipa anamsort out pembeni, kitu ambacho kinaharibu ile plani. Lakini kingine ambacho nataka kukifanya ni kwamba labda uongozi ulioingia, hizi kamati ambazo za masaa 72 ziliteuliwa, labda kuna mwingine labda uko Dodoma, mwingine huko Musoma, mwingine huko wapi. Sasa nafikiri kutokana na haya, ili tuende kwa kasi ya dunia inavyokwenda na mpira unavyoenda kwa spidi na mabadiliko haya, lazima tuende tukabadilishe. Kuna watu wako mjini hapa ambao naamini wao na weledi, wanaweza kufanya kazi vizuri, ili inapotokea tukio mambo yafanyike haraka haraka ili mambo mengine yaende. Ukiangalia hata CAF, FIFA wameleta sasa hivi utaratibu. Ndio maana hata viwanja vikubwa vinavyochezea mechi lazima viwe na internet room ambavyo baada ya mechi tu kuisha kuna masaa yamewekwa pale ya masaa 3, huo umetuma ripoti imekwenda FIFA. Huo umetuma ripoti imekwenda CAF. Hiyo ni kazi ya match commissioner na center referee. Sasa hata hii jambo ni sio jambo la kwenda kunongonezana chumbani kwamba bwana kuna mtu huyo wakati jamaa kule anitukana. No, ni tukio ambalo lazima, kwa sababu no one knows kama mchezaji alimtukana nani, alimtukana referee. Referee ndiye aliona. Kwa kama referee ulitukanwa, ina maana iko kwenye ripoti pale chini, ume justify ameniambia ABC na kile kitu kionekana. Ripoti umescan, imeenda bodi ya ligi, imeenda TFF na copy ipo. Kwa hiyo kama bodi TFF aliona mpaka ulituma ile fomu ambayo inaonyesha matokeo na waka note down kwamba Simba alishinda huyu, Azam alifungwa hapa na namna gani, na yale maneno yako pale pale, immediately lazima itakiwa nani maamuzi yatoke. Kwa hiyo kuna ABCD kama ilivyo kadi nyekundu ya njano na hii liko pale pale. Kwa hiyo tutatangia pale kila mtu angejua, lakini unapokaa wiki mbili wiki tatu mbele halafu unakuja kutoa taarifa kama hizo, kwa kweli inaleta sintofahamu, alafu inafanya watu wawe na maswali mengi. Kwa hiyo nafikiri kama kuna sehemu tulikosa kwenye hii mipango, ni vitu tukaiweka sawa ili sasa tuende kwenye ule weledi kama wenyewe wanavyosema to play fair be positive. Haviwezi kuwa vile la kama haya mambo hatujaweka katika misingi mizuri.
Asante sana. Anwari, ili jambo unaweza ukalihusisha na namna yoyote kwamba eti Azam inadhoofishwa ili vigogo Simba na Yanga katika mbio za ubingwa asipate bugdha?
Naam. Hapana, tena mimi naweza nikaangalia kama Azam ilikuwa inajengwa zaidi, sio kudhoofishwa. Kwa sababu mfikiria kama Razak angekosa michezo hiyo iliyopita ya ligi. Yaani kama sheria ingeenda
Anasema kitendo cha yeye kusimamishwa jana, yani namna alivyosimamishwa ndani ya uongozi wa Azam Football Club, ndani ya uongozi kuna Kuna namna ya kwamba tunaonewa.
Hapa mimi tafsiri yake sioni hiyo Bin Zubeiry. Kwa sababu gani? Najaribu kwa sababu tunaamini mwamuzi yupo sahihi. Mwamuzi alitolewa lugha mbaya na Razak, unaona? Kwa hiyo mwamuzi amepeleka taarifa, kwa sababu ni taarifa ya mwamuzi, hakuna kama alivyosema kocha, hakuna mtu anayejua. Kwa hiyo taarifa ya mwamuzi inasema kwamba Razak alinitolea lugha chafu na amepeleka taarifa TFF. TFF itakuwa ichukue adhabu kali kwa waangalie, wafanye tathmini uchunguzi wao, na Razak angechukuliwa hatua mapema tena katika mechi ambazo mapema ambazo zimepita. Lakini sasa hivi wamemwachia katika zile mechi ambazo amecheza, na pengine zile mechi zilikuwa zina faida sana, na uwezi kujua jinsi performance yake ilivyokuwa. Tunakumbuka mechi ya Lipuli performance.
Lakini hivi vitu vinatofautiana uzito.
Hivi vitu
Mechi kati ya Azam na Kagera na mechi kati ya Azam na Lipuli huwezi kulinganisha na mechi kati ya Azam na Singida. Unaweza kuona Azam walimhitaji zaidi ya Balola kwenye mechi ipi kati ya hizo tatu.
Sawa, lakini unajua kumbuka sasa hivi ligi inapokwenda, unapocheza na timu ambayo inapigania maisha yake kubaki ligi kuu ni hatari zaidi. Unapocheza na Lipuli pia kipimo chake ni hatari zaidi.
Naam, tuliache hilo kwa muda kabla hatujakwenda kwenye mijadala ya Simba na Yanga.
Ile samani Bin Zubeiry kabla hujahama.
Refa Florentina Zablon wa Dodoma siku ya Jumatano alikuwa uwanja wa Nangwanda sijaona Mtwara kuchezesha mechi kati ya Ndanda na Yanga. Na Ijumaa, siku mbili baadaye Ijumaa akawepo uwanja wa Taifa Dar es Salaam kucheza mechi kati ya Simba na Stand United. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa huyu mwamuzi kupewa mechi mbili mfululizo ndani ya siku mbili katika mikoa tofauti? Tumefikia kwamba hatuna waamuzi kiasi hicho. Hapo naanza na wewe tena.
Hilo nalo ni changamoto kusema kweli, kwa sababu mimi nilijaribu kuhoji mwamuzi, jina lake limetoka, lakini huyu ni mwamuzi wa kike.
Florentina Zablon.
Ni mwamuzi yule mwamuzi wa kike.
Florentina Zablon, mmoja kati ya waamuzi wa kike wanaofanya vizuri kwa sasa.
Mwamuzi wa kike Florentina. Naam. Florentina ni kwamba jina lake kidogo limetoka, lakini Florentina ni kwamba tunaambiwa kwamba na shirikisho la soka FIFA kwamba huyu anaenda kuchezesha World Cup ya wanawake ambayo inakuja. Nadhani World Cup inakuja, na anatakiwa achezeshe mechi nyingi zaidi kuliko waamuzi wengine wa Tanzania. Yaani wanampima, kuna kifaa ambacho anacho.
Hiyo ni Jonesia Luki au ni Florentina?
Ni Florentina au
Anaenda Jonesia ndiye anaenda.
Ni Jonesia Lukiano.
Jonesia. Basi nimechanganya zaidi, lakini nilikuwa najua Jonesia ndio amenani, lakini kama ndio huyu basi nadhani kuna kitu ambacho kingine. Sina labda maelezo ya ziada zaidi Bin Zubeiry katika, lakini najua ni Lucy.
Sisi kama wapembuzi wa mambo wakati mwingine hatuhitaji kujua sana, tunahitaji kuelewa jambo ili kulichanganua kwamba ndani ya siku mbili mikoa tofauti takriban kilomita 100 ngapi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam.
Hapana, kilomita 500.
Kulikuwa hakuna waamuzi wengine, yeye akakuwa ametena mechi mfululizo hizi, tulikosa waamuzi wengine.
Katika hilo kusema kweli ni kama hakuna sababu ya msingi ni kitu ambacho cha hatari. Waamuzi wapo Tanzania, wako wengi sana, na waamuzi tunao wa kutosha.
Mwalimu Kibadeni, na wewe unaweza kutuchangia katika hili.
Yeah. No, hata
Imewahi kutokea wakati wenu mkiwa mnacheza mpira?
mi nakubali kama kuna sababu ya msingi. Kwa mfano huyu binti sio alikuwa anatakiwa akachezeshe nini apate mechi nyingi, ile ni sawa sawa.
World Cup.
Lakini kama ni firigisi za ujanja ujanja, unajua mpira wa Tanzania tatizo liko hapo. Kuna watu wanaweza kukaa kabisa na kukwambia anajua kabisa refarii nani anamtaka, katoa tena anasema mimi tunamtaka huyu na huyu na huyu. Wanafanya lobbying mapema. Na hiyo ni hatari, na ndio vitu ambavyo tunasema sisi si sahihi. Kama mtu
Mwalimu Muhibu Kanu, na wewe maoni yako nini?
Mimi
Florentina Zablon, mwalimu mmoja kati ya marefa wanaofanya vizuri.
nimemwangalia mechi, amechezesha mechi ya Mtwara, mechi Dar es Salaam Young Africa na Ndanda nyumbani pale, na kulikuwa na mshike mshike kidogo. Amechezesha mechi ya Simba. Ni refa ambaye binafsi kwa kweli namkubali kwamba anakwenda.
Mimi sina shaka na uchezeshaji wake. Na niseme tu kwamba sina shaka na uchezeshaji wake, lakini kibinadamu tu na yeye kama yeye binadamu, yani kumweka busy namna hiyo ndani ya muda mfupi.
Yes, anaenda vizuri. Yeah. Nilichokuwa nakiangalia mimi ni kwamba unajua wakati mwingine hatutaki kuwa na utitiri mkubwa sana marefa. Tunataka na marefa wachache, lakini tunachohitaji sisi ni ile commitment na ile transparent iwepo. Wacheleshe kwa haki, sheria ya 17 zifuatwe. Unajua unapokuwa na walimu na marefa wachache ukawalipa vizuri, wakachelesha kwa haki, ligi itakuwa yenye ushindani.
Lakini mwalimu Muhibu Kanu, yule binadamu anatumia mwili, anatumia akili, ile kazi ngumu, mwili unachoka, akili inachoka.
Yes. Yeah.
Amecheza mechi Jumatano, imeisha saa 12, ameondoka pale uwanjani karibia saa 2, amelala na mchoko wa kukimbia kwenye ile mechi. Unajua ile muscles anaamka asubuhi unampandisha basi masaa mangapi?
Yeah.
Matano, anakuja Dar es Salaam.
Siku ya Juma ngapi hiyo? Siku ya Alhamis. Anafika, lazima kabla ya kwenda hapo akajiandae kidogo. Ijumaa wanamweka tena uwanjani. Tena mwamuzi wenyewe ni wa kike jamani.
Hiyo ni kweli, lakini sasa unapochagua kazi hii lazima ukubali.
Inapokuwepo kweli, lakini inatoka wapi Muhibu Kanu?
Yeah, unajua kwa sababu gani? Unajua hata FIFA, hata ndio maana wachezaji tunazungumza kwamba mchezaji Kibadeni atanisaidia ni ndugu yangu kama legend wa nchi yetu. Kuna mechi ambazo unatakiwa uzichezeshe ili uwe uimarike na uwe mtu kweli ambaye unaweza uka compete na watu.
Ndio siku mbili mfululizo imekuwa tofauti.
Yeah, of course kwa siku mbili kwa kweli ni haraka sana, labda sijajua sababu ambazo zipo kwa nini TFF
Ndio tunatafuta sababu hiyo kwamba inakuwaje siku mbili mfululizo, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, mikoa tofauti.
Ni kwa tofauti kutoka Mtwara kuja hapa asubuhi yake unatakiwa ende PM kidogo ukafanya ukajiandae na mechi. Ni kazi kwa kweli, ni kazi ile fatiki ya safari na vitu vingine. Labda hiyo tuachie wenyewe na kamati ya waamuzi na mambo mengine nafikiri wanajua.
Tuachie wenyewe.
Tutalifuatilia hilo Bin Zubeiry, mimi nitalifuatilia.
Tutalifuatilia nafikiri mpaka kipindi kijacho takuwa na feedback hapa kwa nini mtu achezeshe mechi mbili ndani ya siku tatu.
Nitakuletea jibu.
Sawa sawa. Sasa tunakuja kwenye hili. Simba jana wamezungumzia mechi yao dhidi ya El Masry. Wamesema wataiweka saa 12 jioni na si saa 10. Na wanasema sababu ya kufanya hivyo ni kwamba ile mechi inafanyika Jumatano, siku ya kazi. Kwa hiyo wanawapa watu fursa wapate fursa ya kufanya kazi zao za kutafuta riziki kwa kutwa nzima, baadaye ndo waje uwanjani. Wakataja na viingilio vya mchezo. Kwanza nipate maoni yenu kama jopo, mchezo kuondolewa saa 10 kupelekwa jioni. Sisi tunaamini nchi yetu ni ya joto, tunaishi mazingira ya joto. Tunaamini wachezaji wetu wana enjoy kucheza kwenye ile joto walilolizoea. Kuipeleka mechi jioni, utamaduni ambao ni wa watu wengine. Pengine wapinzani wetu ndo utamaduni waliouzoea, kucheza mechi katika hali iliyotulia. Hii hata Mwalimu Kibadeni anaweza akatoa maoni yake sababu naye amecheza.
Mi samahani, kabla bosi wangu kakaangu Kibadeni hajajizungumza mwalimu mwenzangu, mimi nafikiri anaye atakuwa shahidi kwenye hili ninalozungumza. Wakati mwingine si kuna vitu tunaita kuna collection data ambayo Simba inatakiwa ifanyike. Sijui kama Simba atakuwa amefanya kuangalia kwamba kule Misri sasa hivi ni kipindi gani na hali ya joto iko namna gani.
Sasa kwa hilo Bwana Muhibu litaturudisha nyuma, sababu tafasi ndo tufanye hiyo kazi.
Hii mechi itakiwa ipelekwe yeah kwenye mechi au kwenye mechi nilichokuwa nakizungumza ni na mwalimu Kibadeni, okay.
Twende tu kwenye kawaida. Mwalimu naanze na Mwalimu Kibadeni. Mwalimu Kibadeni, hebu tuambie, Simba kuitoa mechi saa 10 kuipeleka saa 12. Sababu wanayosema wao kwamba wanataka watu wengi waje uwanjani. Kwamba ukiweka mechi saa 10 watu wengi watashindwa kuja uwanjani. Na maana tumeangalia pia swala la mapato na nini.
Yeah.
Lakini kuna mikakati ya ushindi. Mikakati ya ushindi ni pamoja na kumchezesha mpinzani katika mazingira magumu ambayo hajayazoea ili uweze kumfunga kwa urahisi.
Sawa. Sawa.
Hii maoni yako yakoje kutoa mechi saa 10 kupeleka saa 12?
Na mimi sikuona usahihi kwa sababu sisi tumezoea kucheza mpira hapa saa 10 na labda mechi chache tu zinachezwa Azam pale unaanzia kwenye saa 1.
Nikukumbushe wakati ukiwa bado ndani ya Simba ama kocha ama kwenye kamati, utakuwa unakumbuka Anwari, mechi ya Enyimba.
Ndio.
Simba alikula goli ngapi kule na ilikuwa ni Enyimba Nigeria goli 4.
Nigeria goli 4, goli 4, goli 4.
Walivyokuja hapa Simba wakaamua kuipeleka ile mechi saa ngapi? Saa
Saa 8 ilikuwa.
Saa 8 mchana.
8 sijui shamba la bibi pale saa 8 mchana.
Saa 8, saa 8.
Yeah.
Na kweli na machupa ndani ya ile jua kali wale jamaa walinyoka mbili.
Manuel Gabriel akafunga.
Walikuja wakachomoa baadaye na wakashinda mechi tena 3-2.
Yes. Sasa
Walikuja wakachomoa wakati wa jioni jioni.
yeah, mimi nataka kusema kwamba Simba pengine wametizama maslahi, walikuwa wanatafuta pesa zaidi kuliko matokeo.
Ndio.
Yeah, kwa mfano ukiwa uko hapa sisi wenyewe mechi mazoezi mechi tunafanya saa 10. Kwa hiyo sasa ukija kubadilisha siku ya kucheza muda ni tatizo kidogo. Lakini nasema pengine wao wenyewe kama Simba wameliweka kwa ajili ya kupata watu wengi baada ya kazi. Lakini hawakutizama kwamba wale Waarabu mpira kwao usiku ndio mechi zao nyingi zinachezwa usiku. Mazoezi wanafanya usiku. Sidhani kwamba Simba wanafanya mazoezi usiku hapa. Mazoezi mara chache tu wanafanya.
Kwa hivyo tuseme kabla nimalize kupokea na maoni ya Mwalimu Muhibu Kanu. Mwalimu Muhibu Kanu, maoni yako na wewe katika hili. Tumemsikia Mwalimu Kibadeni, tumemsikia Anwari, na wewe maoni yako katika hili.
Ndio hicho ambacho mara kwanza nilichokuwa nataka kujenga hoja yangu kwamba unapokuwa umeshajua mwenzangu kwamba wanafanya mazoezi muda gani na kule kwa hali ya joto iko namna gani, ndio unapopanga mechi. Kwa hiyo nikitegemea kwamba mechi hii si hatukutakia kutafuta pesa. Pesa tunazo, Mo anakuja kuinvest zaidi ya bilioni 20 pale. Tunachohitaji ni matokeo, timu iende mbele. Kwa hiyo kama ni matokeo yaende mbele, hatuhitaji watu waje wajazane uwanjani kwa sababu tunachotaka ni matokeo. Mechi.
Ikapangwe muda ambao ni rafiki kwetu na ni muda si rafiki kwa wapinzani wetu, ili tuweze kuwawini, kwa sababu mpira ni Kibadeni anazungumza mipango iliyofanyika kule, mara lazima taa, mara unanyima uwanja, mara unakutana na changamoto hizo. Sasa moja ya vitu ambavyo takiwa tufanye ni kuhakikisha kwamba
Sasa na katika dhana hiyo hiyo ya fedha, katika dhana ya fedha, mashindano ya Confederation Cup unapoingia kwenye hatua ile ya makundi, kuna fedha inatoka sio chini ya dola 400,000 nadhani.
Naam. Nyingi tu.
Ili Simba umelitazama au umeangalia milioni 200 300 za mechi moja?
Fedha nyingi. Lakini mimi Bin Zubeiry nachoona kocha amezungumza fedha na mwalimu ukimwangalia Haji Manara jana alikuwa anazungumza ni kwamba tumeweka kiwango kidogo ili mashabiki waje. Mimi napata picha ni kwamba wenyewe target yao mashabiki wawe wengi. Lakini target yao hii haina uhalisia katika kwenda kutafuta ushindi. Unajua unapokwenda katika mechi kama ile, timu nyingine zinahamisha mpaka uwanja. Yaani kuna watu wengine wanasema sasa hivi ngoma inapigwa CCM Kirumba. Kwa sababu wao washazoea carpet, tunawapeleka kwenye uwanja mgumu ambao kina Mlipili, kina Nyoni wameshazoea kuucheza. Na ngoma inapigwa saa 8. Tunakumbuka mechi ya Azam wacheza na kama sikosei El Merreikh pale Chamazi. Ngoma ilipigwa mchana, kumbuka ile. Tena kwenye jua kali kwenye carpet.
Mimi nakumbusha wakati mmoja tulikwenda hii Morocco, hii Rabat, kuna timu inaitwa FAR Rabat. Morocco na viwanja vingi vikubwa. Hata Taifa Stars tulikwenda na mwalimu Mkwasa. Nadhani tulikuwa naye ile timu Mkwasa.
Yeah.
Kulipikwa kuna uwanja mmoja mdogo na kuna vile viwanja yani ukikaa unaona jukwaa unaliona ile hapo. Lakini ikienda wakitaka mechi iwe fair wanakuwa kwenye uwanja mkubwa wanacheza paka unasikia raha. Kama ile mechi moja Azam na FAR Rabat ilipewa kwenye uwanja ule unasema jukwaa unaliona ile hapa. Yaani yote ni mikakati ya ushindi.
Kukutoa kimchezo.
Tunisia ukienda wanakutoa na kupeleka porini kabisa, wanakupeleka nje ya mji.
Hata Enyimba walipeleka Simba katika uwanja mmoja mbaya sana, uwanja maji ambao anatoa kama nakumbuka ile mechi ya marudiano. Kwa hiyo ni mipango. Sasa sisi hapa mipango, kocha amezungumza mapema hapa King kwamba sisi ni watu wema sana.
Wema.
Yaani tunawatengenezea mazingira wapinzani wetu waje kutumaliza mapema. Kwa sababu leo chukulia Simba hawana uzoefu wa kucheza mechi majira ya usiku. Kwa sababu pale taa zitawashwa. Fikiria mnazungumza labda Mlipili, fikiria nani labda Mkude ana uzoefu kidogo, wamecheza mechi ngapi usiku? Wangekuwa Azam angalau ningesema sawa.
Of course mechi
Mlipili hajacheza tangu.
Lakini kwa hiyo mechi ambayo itaenda usiku, taa zitawashwa.
ikishaanza 12 inakezwa kwenye giza. Inakezwa kwenye giza, beki wako Mlipili ni mechi ya ngapi anacheza kwenye giza?
Amecheza mechi ya usiku. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo unaiona kwamba Simba wameangalia kitu kidogo sana cha mashabiki kwenye giza.
Na hao Simba wana train kwenye giza katika kuelekea kwenye mechi, kwa sababu Waarabu juzi wamecheza usiku na watafanya mazoezi kule kule usiku.
Naam.
Na watu wakija mechi usiku wao kwamba wamefika jana, nasikia wamefika jana, wana train Gymkhana siku mbili, afu kesho wata train Jumaa ngapi?
Wamefika jana jioni, jana usiku.
Jumanne wata train Taifa usiku.
Jumatatu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba na Waarabu wanakupeleka usiku na mambo mengi, watakuwashia flashlight zile, kipa anawashiwa taa, vitu vingi.
Mimi sitaki kuamini kama hili mwalimu technical bench wamehusika kwenye kupanga technical kupanga muda wa hii mechi na management. Na mimi ni jambo ambalo management wameliamua wenyewe, lakini I'm sure kama lingeenda kwenye technical wasingekubali mechi hii kuchezwa usiku, kwa sababu muda mazoezi hawana kufanya usiku.
Vitu viwili vya kutazama. Anwari Mkama amesema hadhani kama swala la fedha limepewa kipaumbele kwa sababu anasema kiingilio ni nafuu. Lakini wakati mwingine ukiwa kiingilio kikubwa watu hawaji kwa wingi kwa sababu umeona, lakini ukiwa kiingilio nafuu unapata watu wengi. Kwa target ya kupata hela nyingi inawezekana.
Watu wengi.
Na weka kiingilio nafuu upate watu wengi. Sasa unawapata kwa wakati gani? Sasa hivi maisha ni magumu, nafahamu kama hali ya kiuchumi ya Tanzania sasa hivi ni ngumu. Mtu hawezi kuacha kujitafutia riziki hawahi kuja mpirani. Kwa hiyo Simba amelizingatia, umeona sasa weke mpira katika muda ambao watu watakuwa washatafuta riziki zao waje kuangalia mpira uwanjani kwa kiingilio nafuu. Ama
Lakini kwa research yangu mimi naamini mpira una mashabiki wake Bin Zubeiry.
Lakini sasa
Mpira una watu wake kabisa. Hata kaeke saa 7 mchana watakuja wale, na hata waambie mechi saa 4 usiku, mtu wa mpira hatakuja mpira, ataenda zake Msondo,
watakuja tu.
kuna
atakwenda kwenye
Bin Zubeiry
wale jamaa huwa wanachangishana hela, wanasafiri na timu mikoani.
shughuli zake nyingine.
Wale hata kazi zao wanazifanya usijui ni zipi, lakini kila mechi ikipita wamechanga na wamekwenda mikoani.
Yeah. Kila mechi unakuna mabango yao Keita.
Unawafahamu wale mashabiki kindakindaki wanaitwa.
Yeah.
Naam, ili la Simba katika idara hiyo tumelizungumza kiasi cha kutosha, na nadhani wahusika wenyewe kama wamesikia ama hawajasikia watafikishiwa salamu, waitazame upya sababu muda bado wanao na wanaweza wakasema na CAF wakarekebisha kama kuna uwezekano huo.
Msiba rafiki yetu tumekukumbuka.
Lakini tumetoa mifano hai, tumezungumza mechi ya Enyimba na Simba ambao wakati huo uongozi wa Simba unahitaji matokeo kuliko fedha, ukaweka mechi saa 8 mchana na tuliona matunda yake. Simba walipata magoli wakashindwa kuyachunga wenyewe baadaye tu wakafungwa ile mechi.
Yeah. Ishwa Mkeyenge nakukumbusha.
Naam, ndugu yetu Abdul Mkeyenge, mtoto wa mtangazaji wa zamani maarufu marehemu Mkeyenge, amefiwa na mke wake wiki hii. Tunampa pole na muombe Mwenyezi Mungu amjalie uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, na pia tunawapa pole mashabiki wote wa Simba Sports Club kwa kumpoteza gwiji wao mwingine Arthur Mambeta aliyefariki dunia wiki hii na kuzikwa jana.
Mchezaji mwenzake wa Simba marehemu Arthur Mambeta alikupokea wewe Sunderland.
Alinipokea.
Sawa sawa. Mwenyezi Mungu amrehemu Arthur Mambeta na shemeji yetu alitangulia mbele ya haki, mke wa Mkeyenge. Naam, sasa tunakwenda kwenye hii nyingine. Simba jana wameanza wao kuzungumza mechi yao ambayo wanacheza Jumatano. Lakini kabla ya hapo siku moja kabla ya hapo Yanga atatangulia kucheza mechi. Kitendo cha Simba kuanza kuizungumza mechi yao mapema Jumamosi maana yake ndo mnaita promo. Yanga bado wako kimya, bado hawajaanza kuzungumza kuhusu mechi yao. Na kumekuwa kuna lawama kwamba idara ya habari na mawasiliano ya Yanga imesinzia, haipigi kelele kuhamasisha mashabiki waje uwanjani. Na hii ndio sababu wengine wanaamini kwamba mashabiki wa Yanga watokei kwa wingi kulinganisha na Simba kwenye mechi zao kwa sasa. Hili mnalizungumziaje? Nianze na Muhibu Kanu, leo sijaanza kabisa na wewe.
Yeah, niseme kweli ni kama point ulizungumza ni ya msingi Bin Zubeiry kwamba ni kweli unaenda kwenye michuano kama hiyo, unajua si Tanzania bado hatujaweza kuona mpira kwamba sasa ni kiwanda ambacho kinajiendesha chenyewe na kinahitaji kila department ifanye kazi yake vizuri. Naomba mwalimu wa jukumu ya kufanya kazi uwanjani kutengeneza timu, tunataka kuona na finance department nayo inafanya kazi yake. Moja ya issue ambayo ukiacha kwamba tunasema tunahitaji matokeo zaidi, lakini moja ya sehemu ambayo inaweza kutengeneza pesa ni hiyo ya mashabiki. Na mashabiki jinsi ya kuambia waje ni kuitangaza mechi. Sasa rafiki labda rafiki yangu Dismas Teni alikuwa na safari ndefu kutoka Songea akaenda Mtwara, akatoka Mtwara akaja Dar es Salaam hapa, na bahati nzuri mechi yao wameiahirisha na Mtibwa, walikuwa na muda mwingi wa kujiandaa. Nafikiri ni muda ambao ungetumika, tungemuona labda hata angepata kipindi Azam hapa, angekuja kwa Azam Sports nani Azam Sports AM hapa, tungezungumza naye, tungesikia radio zinazungumza kuhusu mechi, kuipromote mechi, kutafuta ikiwezekana hata ukatafuta third party ambaye angeweza kukaa kumpa promotion ya ile mechi yenyewe tu kama package, ukampelekea mtu akifanyia kazi. Naamini baada ya pale wakajua ni namna gani ya kulipana. Sasa kama nchi nafikiri bado si kwa Yanga tu, kwa nchi nzima Tanzania, hata mechi za timu ya taifa, timu zetu tunazocheza Simba na timu nyingine, hii swala la kuipromote mechi wenzetu wanaichukulia ni special event ambayo inapelekwa kwa third party ambaye anafanya kazi ya promotion. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri umekileta Bin Zubeiry, kifanyiwe kazi hiki kitu.
Mwalimu Kibadeni, hii unachangia tu, haina haja kusema sababu mechi ya Yanga.
Sawa.
Simba wanaonekana idara yao ya habari na mawasiliano imechangamka, inahamasisha watu waende uwanjani, lakini upande wa Yanga inaonekana inawezekana Dismas Ten anafanya vizuri kwenye maeneo mengine, lakini eneo hili la uhamasishaji labda anahitaji kupewa nguvu ya ziada.
Ndio.
Watu wanahitaji kusikia, kuaminishwa kwamba timu yao ni nzuri, njooni tumejiandaa vizuri. Watanzania, hata mimi pia, hata wewe na mwingine, tunapenda kuaminishwa, bwana nije, njooni, sisi tunawapiga wale, njooni mapema asubuhi tu.
Jiona jirizia.
Lakini Yanga hamna hizo. Yanga watakupostia kwenye Twitter tu pale, sijui kikosi kinachoanza wataposti sijui hivi video anaongea kinyonge namna hiyo. Hii unasemaje Mwalimu Kibadeni?
Mimi lakini hilo nataka kukwambia ni kwamba unajua Simba wanajiamini na wako kamili, wana uhakika kabisa. Na mimi napenda pia kusema kwamba Simba wako vizuri. Kwa hiyo wana haki ya kutamba au kufanya jambo, kusema neno lolote katika timu yao kwa sasa hivi. Yanga bado wana sita. Ukiwatizama kufuatana na hali yao, injuries zinawasumbua sana na nini, na hata ile
Penalty zile watu wanakosa.
sasa mtu kutamba inampa tabu kidogo. Lakini Simba wana haki, na nasema na mimi nazidi kuambia kwamba wako vizuri. Mimi nina hakika kwamba watafanya vizuri mchezo unaokuja.
Bin Zubeiry bana, huu ndo mimi ndo uwanja wangu.
Anwari, na wewe mtazamo wako ukoje?
Unajua hii taaluma ya public relation, unaelewa? Tumepita pita huko. Anachofanya Dismas Ten anakwepa kufata kile alichofanya aliyemtangulia huko nyuma, Jerry Muro. Jerry Muro alikuwa wanasema anaongea sana, yani ana provoke, yani ni vurugu. Kwa hiyo Dismas Ten anataka akwepe huko kwamba kuongea. Kocha nimemuelewa. Kocha sasa anachoongea ni kweli kiuhalisia, kipo sasa hivi mtaani kwamba Yanga wanarudi nyuma. Sasa wana mwanajeshi siku zote ukiweka mikono nyuma mapema vita umeshindwa. Umeona? Kwa hiyo Dismas Ten anachofanya anataka akwepe kile alichofanya Jerry Muro, kuongea ongea kwamba kuiaminisha watu hakuna jinsi, lazima watu wahamasishe. Kocha amesema hapa kibiashara, lakini mimi naliona hili ni mbali la kibiashara, mimi naliona pia kisaikolojia. Unapotengeneza vitu ambavyo unahamasisha, ni vitu ambavyo kila mtu anaona chishimbi, mechi inakuja, Yanga tunacheza na, yani inawajenga kisaikolojia wachezaji.
Nikukate kauli. Ile mechi Ile mechi ya 1-1 ya ligi kuu iliyopita. Sawa eh? Ile mechi ya ligi kuu ya moja Simba Yanga ametoa draw 1-1 mfululizo ya msimu ule uliopita. Mimi nilikuwa napiga picha pale uwanjani. Nikaenda karibu na benchi la Yanga cha Mangwana tena. Lwandamina amekaa hapa, amekaa na hapana, alikuwa na Juma,
Joan Damina, Na Nsajigo. Yule
Pandamali.
hapana, huyu mwalimu alomtangulia Juma Mwambusi.
Mali. Mambo yake.
Sasa mashabiki wa Yanga walikuwa wachache kuliko wa Simba. Wa Simba walikuwa wengi zaidi na mashabiki wa Simba walikuwa wako hai. Lwandamina akauliza, mbona huku wako kimya afu huku wako wengi? Mimi niko pale kwenye benchi napiga picha, nilimsikia, mbona hao wamezubafu wachache nao wako wengi. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu yeye hajui nini kinachoendelea huku. Sijui nani amehamasisha watu kuja, nani amewaaminisha watu kama sisi tuko vizuri, na Yanga ya msimu uliopita ilikuwa iko vizuri tu.
Hajui siasa zetu.
Kwa hiyo kuna weakness ndio.
Ni kitu cha muhimu kwa sababu mimi nachokiangalia, ukiangalia ki records, Yanga wana nafasi kubwa sana yaani Yanga anapaswa kujiamini kuwafunga Township Rollers kwa sababu katika timu za kusini mwa Afrika zina kocha katibu mimi hazina historia yote katika michuano ya Afrika. Sasa hivi tunazungumzia Wydad Casablanca ndio amechukua ubingwa, kwa hiyo ni timu ya kaskazini. Kwa hiyo lazima Dismas tena abadilike na afanye uhamasishaji kuwajenga kisaikolojia.
Sawa, hilo limefika. Sasa mwalimu Kibadeni, tunakwenda kwenye mjadala kuhusu ligi ya mabingwa ya Ulaya wiki ijayo, hii Jumanne, Jumatano, wakati nyinyi mnacheza michuano yenu ya Afrika, Ulaya na kwenyewe kuna waka moto. Mechi za marudiano za hatua 16 bora kupata timu za kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa Ulaya zinafanyika. Real Madrid wanasafiri mpaka Paris, Ufaransa, kuwafuata PSG wakiwa na mtaji wa ushindi wa goli 3-1. Hii maana yake kosa walilofanya Real Madrid kuruhusu kufungwa nyumbani. Maana yake sawa, wakifungwa 2 bila wametolewa wao. Pamoja na kwamba PSG watamkosa Neymar, lakini bado wanaamini safu ya ushambuliaji inayoundwa na watu kama Mbappe, Edinson Cavani na Di Maria ina uwezo wa kushinda goli 2 bila na kuitoa timu ya Real Madrid. Mechi nyingine Liverpool wanaifuata Porto. Liverpool wanakuwa wenyeji wa Porto wakitoka mechi ya kwanza kati ya Liverpool na Porto. Mechi ya kwanza kati ya Liverpool na Porto, Liverpool alishinda ugenini goli 5-0. Kwa Liverpool wanasema atafuna mkate kwa nini? Hizi mechi mbili zinachezwa siku ya Jumanne tarehe 6 na Jumatano Man City wanawakaribisha Basel uwanja wa Etihad, wakati Tottenham Hotspur watakuwa wenyeji wa Juventus. Mechi za kwanza kati ya Juventus na Tottenham ilikuwa ni 2-2 na Man City alishinda goli 4-0 ugenini. Kwa hiyo Tottenham anarudi nyumbani kucheza akiwa ametoa draw ugenini 2-2 na Man City anakuja nyumbani kucheza akiwa ameshinda 4-0 ugenini. Hizi mechi Anwari Mkama, hebu zizungumze, nadhani wewe ni mtu mwafaka sana katika hili.
Naam. Ni mechi ngumu sana na naitazama mechi ya Real Madrid na PSG na napata shida kidogo na PSG. Tunajua PSG kidogo na matatizo sana katika wachezaji wake. Neymar hatakuwepo, Kylian Mbappe yupo hatihati, na wamewachukua wachezaji wa timu ya chini, wamechukua hata mtoto wa George Weah wamempandisha ili aweze kuwepo katika timu hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana kwa PSG. Watakuwepo nyumbani, lakini watakuwa na mzigo mkubwa wa kurudisha zile goli 3-1. Watakuwa wanahitaji kufunga goli 2 na kuendelea ili kuweza kupita. Lakini Liverpool 2-2 wanapita, 2-2 wanapita.
2-0 wanapita.
Kwa lakini ukiangalia Liverpool ana kazi rahisi sana. Manchester City ana kazi rahisi sana. Kwa hiyo unaona hizi timu tayari zimesha kuingia hatua robo finali.
Na ni mechi ambayo inatazamwa na watu wengi sana, Real Madrid.
Sana, sana.
Ni Real Madrid jana.
Tumike. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu duniani itapata mtizamo mkubwa sana wa washabiki wengi na hata wale wawekezaji sasa, watu ambao wamewekeza pesa zao wanapenda kuona kabisa kwamba wadhamini wa sponsors wanaona kabisa mechi kama ile ambayo ni mechi ambayo inaangaliwa na watu wengi zaidi.
Na PSG hawana rekodi nzuri na timu za Uhispania. Msimu uliopita waliondolewa na Barcelona. Mwaka huu anaweza kuondolewa na Real Madrid.
Naam, asanteni jopo. Mimi Mahmud Ramadhani Zuberi nilikuwa nawe katika saa 1:30 ya Sports AM kwa pamoja na jopo langu Mwalimu Abdallah Kibadeni, Mwalimu Muhibu Kanu na mchambuzi mwandishi wa habari mwenzangu Anwari Mkama. Tulianza katika awamu ya kwanza Mwalimu Kibadeni tukizungumza masuala mbalimbali ya kimichezo, wakati wake anacheza mpira akiwa mwalimu, rekodi zake za kujivunia na nini, na tumesema tutamwalika tena kwa sababu ana mambo mengi sana Mwalimu Kibadeni, watu wangependa kujua, kujifunza. Ni baraka za Mwenyezi Mungu kuendelea kuwa na gwiji kama huyu katika umri kama huu bado yupo anafanya shughuli za mpira.
Kule kama Bobby
Mwenyezi Mungu akubariki kwa
Amin.
Charlton kule Manchester, Bin Zubeiry kule Manchester kuna Sir Bobby Charlton,
unawasaidia vijana watu ajira. Kina Bobby Charlton,
Yeah.
Ujerumani kuna Franz Beckenbauer.
Watu wakubwa sana.
Wanatumika lakini sisi hatuwatumii.
Ni hapa tu. Ni hapa tu. Leo Mwalimu Kibadeni na Simba inakwenda kucheza mechi na Al Masry, anasema mimi kwa kuwa sipo, kwa kuwa sijui, lakini sidhani kama Bobby Charlton mechi
Yeah.
Hawezi kusema hivyo.
ijayokuja ya Man U eti hajui. Hapana, ni Tanzania tu.
Na ana city yake special pale Old Trafford.
Ni Tanzania tu unasikia eti Yanga hawana habari na Sunday Manara. Ni Tanzania tu.
Yeah, si sahihi.
Naam, nilikuwa pia na Anwari Mkama, nilikuwa na Muhibu Kanu, nasema saa 1:30 ya Sports AM inakamilika namna hii, hatuna budi kuondoka hapa studio. Tuache fursa vipindi vingine viendelee. Kumbuka Azam Sports 2 ni sehemu ambayo unaonyeshwa mpira tu, mechi zilizopita, marudio ya mechi mbalimbali za ligi na mashindano ya kimataifa, hali kadhalika na live mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na mashindano mengine. Jioni leo tuna mechi za ligi kuu zitachezwa, kaa kwenye TV yako utaangalia, lakini pia ukitaka kuona namna gani Simba walicheza mechi yao ya juzi wakatoa draw 3-3 na Yanga mechi yao ya mwisho ilipita, na mechi zote kwa jumla ikiwemo mechi ya Azam jana wanashinda 1-0 dhidi ya Singida United. Ni hapa hapa Azam Sports 2. Sina la ziada kwa sasa, nikwambie kwaheri.
Kocha au labda unajua ndani.